Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya kusikika tetesi nyingi kumhusu kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania na mshambuliaji wa KRC Genk ya Ubelgiji Mbwana Ali Samatta kwamba anahitajiwa na vilabu mbalimbali kutoka katika ligi kuu nchini Uingereza. Inaelezwa uongozi wa klabu ya KRC Genk imeamua kuongeza tena dau kwa timu zinazomtaka mshambuliaji wake huyo Mtanzania Mbwana Samatta kutoka shilingi bilioni 40 hadi kufikia bilioni 53. Mshambuliaji huyo ambaye msimu uliopita alifunga mabao 23 katika ligi kuu nchini Ubelgiji amekuwa akitakiwa na timu mbalimbali za nchini Uingereza ikiwemo Leicester City, Middlesbrough, Aston Villa, lakini pia Galatasaray ya Uturuki. Taarifa za uhakika kutoka nchini Ubelgiji, Genk wameamua kuongeza dau la mshambuliaji huyo kwa lengo la kutaka kubaki naye baada ya Galatasaray kuongeza fedha kutoka bilioni 26 hadi kufikia bilioni 40. Inadaiwa Genk wamekuwa wagumu kumwachia Samatta kwa kuwa wanamhitaji kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, hali ambayo imekuwa ikiwapa ugumu Galatasaray kumalizana nao licha Leicester City na Aston Villa kuendelea kusubiri mpaka mwisho ili kufahamu kwamba watampata au ni vipi. Lakini suala la Samatta kuondoka kwa sasa limeanza kubadilika kutokana na ugumu ambao umeanza kujitokeza baada ya Genk kuamua kuongeza dau la mshambuliaji huyo, huku Galatasaray wenyewe wakiamua kukomaa na kuongeza pesa yao mpaka kufikia bilioni 40. Kikubwa kinachoonekana ni kwamba Genk hawataki kumwachia kwa ajili ya michuano ya UEFA na ndiyo maana wamekuwa wakipandisha dau kila kukicha, ingawa Galatasaray ndio wamekubaliana nao kwenye meza ya mazungumzo hadi sasa, na hao wengine wanasubiri kama kutakuwa na mabadiliko yoyote. Hivyo ni vyanzo vya kuaminika vya habari. So kwa hayo na mengine mengi, tafadhali endelea kutufuatilia, endelea kuwa na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Arthur King, till the next time, na kuambia bye bye.